Na mambo vipi mtongo nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. E bwana, pesa madafu, pesa ndio imefanya Shabalala atue Yanga Afrika. Tunajua kabisa Shabalala alikuwa kipenzi sana ya wana Simba, alikuwa anapendwa sana, alikuwa ndo mchezaji pendwa wa hapo Msimbazi, lakini pesa ndio imefanya atue Yanga Afrika, avunje utu na mashabiki wa Simba. Bwana, stori zimekuwa nyingi sana kwa upande wa Shabalala, maneno mengi sana yanaongeleka kuhusu mchezaji huyu, lakini bwana, stori ambayo inamhusu mshikaji bwana Mohamed Hussein Shabalala, issue ni kubwa sana. Tunaongeza semekana Shabalala alikuja Yanga kwa sababu ya fedha, alifuata pesa. Tunajua kabisa Simba ilitia hela ndogo, akaamua aondoke aende Yanga. Yanga ilivyomhitaji ilivyotia hela ndefu, akaamua aende Yanga akaitumikie. Sasa habari zimekuwa nyingi sana na mashabiki wengi sana wanasema Mohamed Hussein anaenda kupotea, Mohamed Hussein anaenda kupoteza kipaji chake, na tunajua kabisa Mohamed Hussein ni beki bora sana ambaye anajua sana. Sasa stori nyingi na maneno mengi yanasemekana kwa mashabiki, ameenda Yanga kupoteza mpira wake na kupoteza uwezo wake. Tunajua kabisa Mohamed Hussein pale Yanga ana wakati mgumu sana kupata namba pia, na tunajua kabisa klabu ya Yanga wamepita wachezaji wengi sana ambao wametoka Msimbazi. Mfano Clatous Chama ni mchezaji bora sana na mzuri, alivyokuwa Simba alikuwa anatumikia na ana uwezo mkubwa sana, lakini pale Yanga mambo akawa sio mambo, akaachwa. Na pia ukiachana na huyo Chama bwana, tunamwongelea Mkude. Tunamjua kabisa Mkude alikuwa ni mchezaji bora naye pia, lakini pia ameachwa. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo inachukua wachezaji wa Simba pia hawakai muda mrefu wanawaacha. Na pia tuongelee Chama alivyokuja pale Yanga alikuwa na wakati mzuri pia ya, Yanga ikapata makombe ikawa sehemu nzuri. Pia Mkude hivyo hivyo alivyofika pale Yanga, Yanga ilifika mbali sana kimataifa, pia ilichukua na makombe ya ligi. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo inabati sana kwa wachezaji hawa waliotoka Simba. Kwa Shabalala itakuwaje? Kwa sababu stori nyingi zinatrend mtandaoni, inasemekana Shabalala ana wakati mgumu sana hapo Yanga, atakuwa anapitia mambo mengi sana, pia mwenyewe kujilaumu kuondoka Msimbazi. Na tunajua kabisa bwana, unaweza ukaa kwenye timu yako unaitumikia inakulipa milioni 10, lakini unaenda kwenye timu ambayo inakulipa milioni 20, lakini hiyo milioni 20 ukaichukua kwa mwaka mmoja tu, alafu baadaye ukajutia ukaenda kupata hela ndogo kuliko ile timu ambayo uliotoka ulikuwa unalipwa milioni 10. Wewe unaonaje kama shabiki, Shabalala alikosea kuondoka Msimbazi au alipatia? Tunajua maisha ni pesa, lakini pesa hiyo aliyoifuata Shabalala kule Yanga isije kamhukumu akaenda timu ndogo akachwa na Yanga akaenda timu ndogo zaidi akawa analipwa milioni 2. Tunajua bora angebaki kule Simba angekuwa analipwa milioni hiyo 10 kuliko alipofuata huko hela nyingi Yanga. Wewe unaonaje kama shabiki? Unaona alichofanya Shabalala ni sahihi? Tuma komenti yako hapo. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni hayo, mtu wangu wa nguvu, asante sana.